Sehemu moja tu ya right ya mlango.
Mashetani za huyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
Nikamtafuta yule kijana mwenye nilikuwa nimeambia nataka mattress. Nikamwambia nimepata nyumba lakini sina mattress. Alienda akaniletea mattress na akalala na mimi kwa hiyo mattress. Akaniambia si ushafurahi sasa. Hatukuwahi onana tena mpaka leo. Hata sijui aliendanga wapi.
Na mimba bado unalea.
Sasa inaelekea hata almost miezi 3. Sasa siku moja nimekaa nikamwambia yule kijana, hello, nishatafuta nyumba. Sasa waweza kuwa ukikuja kutembea.
Boda boda.
Waweza kuwa ukikuja kutembea, mimi saa niko sawa kabisa. Sikuwa nimemaliza 2 weeks kwa hiyo nyumba. Nimekaa kaa, nikaamua acha nikatafute kazi bwana, hata nishalala na hao watu na vile niko mdogo. Nikaamua kuingia Kongowea kwa mama mwingine, mimi sijui alikuwa anaitwaje. Ni kitambo sana. Hiyo sasa ujue ni 2020 sasa. 2020 tunaelekea 2021. Kaingia Kongowea. Tafuta kazi, tafuta kazi, nikapata nilikuwa nalipwa 200 kwa siku. Na ninabeba chakula kwa kichwa kama 200.
Oh, kwenda ku
Ninauza chakula kwa kichwa, chakula kama 200. Nabeba, nazungusha, nazungusha, nauza. Alafu bado jioni utapigiwa kelele na huyo mama, hujaosha vyombo vizuri, nini usugui, nini nini. Na kila siku nachelewa. Siku moja nimechelewa nikaingia kazi saa 2 na nafaa kuingia 6. Nikafutwa. Hiyo siku vile vile nilifutwa. Mbele nyuma nilikuwa I think na 500. Nywele yangu ilikuwa imesimama. Nikasema hebu niende salon jamani, nakaa vibaya. Huyo kijana usisahau mimi anisaidiangi na hata 10 bob. Nilifutwa kazi.
yeah.
Nikaenda nikasongwa. Sasa vile nilienda kusongwa, mimi nikarudi nyumbani. Nilikuwa nimekaa. Usisahau jana huyo kijana anakujanga kwangu kama daily sasa juu sana niko kwangu. Alikuwa amekuja na cocaine na bangi. Mimi sikuwa najua, sitasema urongo. Mpaka leo sijui cocaine ni nini. Lakini najua cocaine iko. Akakuja nayo, naona anatengeneza bangi, alafu anaweka cocaine juu ya bangi. Alafu kwangu alikuwa ameleta vitu zake zake kama cheza ile ya kucheza mtu, kuna bakora ilikuwa imetengenezwa na mfupa, sasa sijui ni mfupa wa nini mrefu, alafu hapo juu imewekwa borot ya kama kitanda zile za kufunga. So ikiweza kugonga, ni mfupa.
But ni mfupa
Ikikugonga ni hivyo.
takuua.
Zile.
Na kuna teza.
Ile ya askari. Na alikuwa kuna mfuko wa askari na kofia ya askari. Mimi sijui alikuwa anazitoa wapi. Zilikuwa zimefichwa kwangu. Sasa mimi siku nimefutwa kazi nikasema afadhali pia mimi nitulie. Unajua kazi nimefanya only for 2 weeks. 2 weeks nimefutwa. Juu alikuwa ananichelewesha sana. Nikafika nilimpigia simu juu nilikuwa nishatafuta kasimu. Tie mkopa, ilikuwa ni simu nilinunuliwa na huyo mzee. Huyo mzee ni mwenye tulienda na yeye jambo. Huyo mzee alikuwa mzee. Alinunulia Oppo A1K. Ndio nilikuwa natumia. Kampigia simu nikamwambia mimi nishafutwa kazi, wewe utanipata nyumbani. Akaniambia ni sawa. Sikukaa more than 3 hours. Nasikia mlango imefunguliwa. Watu wameingia ndani, naangalia ni nani, ni nini? Ni polisi. Alafu sasa ujue time nimechora tattoo ndo watu waamini mimi ni mtu mzima. Hapa.
Oh, kuna tattoo.
Kubwa sana. Ndo watu sasa waamini mimi ni mtu mzima na mimi si mtoto mdogo.
Wewe si mtoto.
Nilikuwa nimevaa vest. Nilikuwa nimevaa vest. So ujue inaonekana. Nikaambiwa toka nje. Nauliza nini inaendelea? Kutoka nje kuangalia, ule bwana baba mtoto na rafiki yake wamepigwa pingu. Wamepigwa mpaka makasi, wamenyolewa, wamepigwa vibaya sana na polisi. Nauliza nini mbaya? Nikaambiwa nyamaza, si wewe ndo bibi ya muhuni, wewe ndo bibi ya mwizi. Nauliza mimi hata sijui kama ni mwizi, sijui. Nikaambiwa fungua, ondoka.
Na huko unajua wakati unaona mifupa mifupa na nini na nini
Mimi sikuwa najua, nilikuwa naambiwa by the ilikuwa imetengenezwa vizuri kama fimbo, umeelewa? Ni vile mtu na akili yake utajua hii ni mfupa. Na pia alikuwa anakwambia, mimi sikuwa najua sawa watoto wa Mombasa wana mambo mingi ambao kuja hapa.
na teza hii haikuonyeshi ndo so ukaambiwa kuja hapa.
Ngafungua mlango vizuri sasa, wakapekua nyumba mzima ili Pekuliwa ikakaa, sijui ilikaa nothing. Kumbe mimi sikuwa nimeondoa zile bangi, makoko ya bangi wakazipata.
Wakazipata.
Kuinua tu hivi mattress, kumbe cheza ilikuwa juu, sikuwa na kitanda, cheza ilikuwa hapo tu.
Wakaiona.
Wakaipata. Kuangalia tu hivi box ya redio, mfupa ndio huo wa umefungwa maboro zinakaa. Nilipigwa na nyahunyu 30 minutes na niko na mimba.
Na polisi
Nilitandikwa 30 minutes na polisi wanne.
wanakutandika wakwambie nini?
Mimi ndo bibi ya muuni, si anaishi, alisema anaishi kwangu. Hivyo ndo aliwaambia huko ndo kwake. Mimi nilitandikwa.
Majirani wakuji?
Hakuna kukuwa na jirani, tulikuwa tunaishi watu wanne na wote walikuwa kazi, mimi ndo nilikuwa nyumbani. Landlord ndo alikuja akasema msichana ananga mambo mengi, sema kijana tu ndo namletea mambo.
Ukachapo proper.
Nilichapwa mpaka nilikuwa nasikia jirani akifungua mlango nadhani ni kwangu kunafunguliwa. Sasa nilikuwa nimekaa hivi nikapiga masimu, nikapigia mama mwingine sana. Mama nampenda sana nakuanga tu. Si mbaya lakini mambo ya Mungu. Nikampigia simu akaniambia vile amefanya si vizuri. Angepeleka tu kwao si kwako. Kasema mambo ya Mungu sasa mimi nitafanya nini? Nikalia usiku mzima. Landlord akaniambia huyu kijana asirudi kuja huku. Nikamaliza wiki 2, katafuta kazi ingine. Nikapata kazi ingine cleaner. Nilikuwa na clean choo.
Sasa yamewekwa ndani? Okay.
Alitolewa na I think na 20,000.
Oh, baadaye. So ukapata kazi ya kuosha choo.
Kapata kazi ya kuosha choo Divas. Sasa hii ishabomolewa, si Divas tena. Nikapata kazi ya kuosha choo. Sasa hiyo navaa nguo inafika hapa. Kapata kazi ya kuosha choo, nikaosha choo, nikaosha choo muda mfupi. Muda mfupi sana, si kukaa sana. Juu sikuwa comfortable. Naenda kuinama unaosha choo mtu anakuguza huku nyuma. So sikuwa comfortable. Nikaachana nayo. Nikapata kazi ingine ya hoteli. I think hoteli nilikuwanga perfect nayo sana mpaka leo. Nikapata kazi ingine ya hoteli. Nimekaakaa, nimekaakaa, kijana anza kuniletea mashida. Oh, sijui unakataa nikuje kwako unasikiza landlord kwani anakulipianga rent ama unatembea na bwanake. Yaani ana matusi kubwa kubwa. Yaani sijui. Sasa ona the more tunakaa naye, the more tunakaa naye, mwaka ikielekea kuisha. The more tunakaa naye, the more naendelea kuongea naye namfungukia. Sikuwahi mwambia siri yangu hata moja, but nilimwambia mamangu alifariki mwaka huu na huu nikiwa mdogo sana. Sikuwahi mwambia chochote zaidi ya hapo. Tumekaa kaa, mimba naelekea kuzaa. Niko almost kuzaa but sijazaa. Mimi nikaona kazi imenishinda. Imenishinda kabisa. Kabisa kabisa. Nilikuwa tuseme ni mimba ni 7 months. Mimba imenishinda. Siwezi kazi tena. Unajua yule kijana anategemea mimi nilipe nyumba na bado nimpe pesa.
Na uko katika hali yako hiyo.
Nikaona hapa option. Maybe sana kwenda kuzurura. Ulale na wanaume. Jua ukilala na wanaume pesa inakuja rahisi sana. Nikaenda nikaanza kusimama Nyali. If unajua Nyali. Nienda kuanza kusimama Nyali na narudisha tumbo ndani mpaka mtu hawezi iona. Haki ya Mungu, I swear. Yaani niko hivi nimemeza tumbo. Nimemeza tumbo mpaka mtu hawezi sema niko na mimba. Mtu anasimama wale, unajua hao watu wako na pesa na pesa zao na magari zao huwezi waambia kitu chochote. Juu unakumbuka mimi nililala na mtu sijui, ndio nikapata rent. Napita tu nikajifanya tu niko. Unaenda wapi? Mimi hata nilikuwa naenda Kongowea, naenda nyumbani. Hata si mtu, nililala na Mchina. Nililala na Mchina. Aliniongelesha unaenda wapi? Mama nilikuwa tunaenda nyumbani. Sasa hapo ujue navaa nguo fupi, kizungu.
Anaongea Kichina, anaongea Kiano. Okay.
Navaa nguo fupi ndo mtu aelewe chenye nataka. Si kujifinika finika ama chochote. Akaniuliza unaenda wapi? Ambia nilikuwa tunaenda nyumbani. Akaniuliza uko busy? Ambia ah, siko busy. Busy gani? Akaniambia twende basi nikupeleke hoteli. Mimi huyo nikamfuata, nikutumia tuko tumeingia kwa gari Noah. Namfuata mpaka hoteli hapo Nyali Center. Ndo akanipeleka kwa hoteli. Nikalala na yeye akanipea 3000. Mimi huyo kaenda nyumbani. Nikanunua guarana moja I think nikienda nyumbani. Juu rent nilikuwa nalipa 25. Nikalipa rent nikamalizana naye. Nimekaakaa, nimekaakaa.
Mimba bado ni miezi 7. Nikaona mimi kulala na wanaume kila saa niko hivi, imagine nitakufa wewe. Nilianza kuuza vyombo one by one.
Za nyumba.
Nikauza TV, nikauza redio. Niliuza kila kitu, nilibaki na mattress. Mattress sikuiuza juu sana ndo nilikuwa nalalia. Sikuiuza. Nimekaa mwezi unaelekea mwezi wa 8. Nikafungiwa nyumba. Sikuwa na pesa, sikuwa hata na 10. Na tumbo ishakuwa kubwa mpaka mahali imefika hata kuweka ndani bado utaonekana. Mimi nikaamua hapa siwezi. Tukafungiwa nyumba. Uamini usiamini, Mungu mmoja. Tulilala nje juu ya bodaboda.
Ya huyu jamaa
Tulilala nje. Sasa tulikesha hivyo.
mpaka na asubuhi.
Umbu. Tulikesha hivyo mpaka asubuhi ikafika. Chakula zenye alikuwa ametoka nazo kwao ndo tulikula mimi na yeye. Tukalala kwa bodaboda juu. Yeye si asubuhi akaamka akaenda kazi. Mimi nikaingia huko kwa plot, nikamwambia jirani alikuwa anaitwa Mama Esther something kama hiyo. Nikamwambia si unipe kwa kulala, nipumzishe kichwa nifikirie. Ananiambia ingia. Nikienda nikirudi, nilikuwa nimeenda kwa mama wa kibanda mwingine alikuwa anapenda kuongea na mimi. Nikienda nikirudi nilipata vyombo zangu ziko nje zote. Zote like zote. Ujue mpaka simu nilieka kwa hawa watu wanaitwa aje hawa second hand. Pia simu sina. Nishapeana nikapewa 3,000, nimelipa madeni mpaka nasikia nimechoka na bado kijana ananiomba pesa. So ujue nampea pesa nimfurahishe, asiniache. Niliendanga hapo kwa mama kibanda namwambia mimi mashida nimepitia mpaka nasikia basi tu. Basi nimechoka. Sasa nimekaa kama around 5. Kasema hapa nisipotumia akili imagine nitakuwa mjinga. Nipigie ule kijana nikamwambia hello mambo. Nikampigia na namba na simu ya huyo mama mboga nikamwambia nyanyangu ameniambia ni mgonjwa, nisaidie na 2000 nitakurudishia tafadhali.
Nikimbie
Akaniambia sawa nakutumia. Akanitumia akazitoa.
kwa simu ya ule.
Vile nilizitoa nikaanza tafuta mimi na kiguu na njia tafuta nyumba. Chumbo iko huko haieleweki. Nishakuwa hata nimekuwa mweusi mpaka yani hata sijui nilikuwa tu mweusi, literally mweusi. Mimi huyo tafuta nyumba, tafuta nyumba, nikatafuta nyumba, nikatafuta nyumba. Mpaka nikapata landlord mwingine mzuri sana, mzuri, Mungu ambariki. Akaniambia weza ingia, chochote wewe uko nacho wewe ingia nacho. Nilimpea hiyo 2000 tukaingia kwa nyumba.
Mengine baadaye.
Siku mbili ni mingi. Bibi ya landlord akatuambia nataka pesa the rest. Unajua sasa tumeamua kukaanisha na ule kijana official, tukae kwa nyumba moja, akaleta virago vyake tukakaa hapo. Siku mbili ni mingi, nataka pesa hizo zingine. Na ule kijana unajua nilikuwa nimemkopa pesa na alikuwa ameniambia ni kulipa bodaboda. So ananiambia bado nimrudishie. Sina mbele wala nyuma. Mimi hiyo siku ilikuwa ni siku ya kliniki ya mwisho. Nikaenda kliniki ya mwisho, sikurudi nyumbani. Sasa landlord ana demand pesa. Huyu haezi nipee pesa. Yeye usiku na mchana hananga pesa.
So ulienda wapi?
Nilienda barabarani. Hiyo time bado kuna curfew, ni hiyo corona. Nilienda Nyali. I think saa 3 hivi polisi wakanipita wananiuliza nini unafanya barabarani. Nikamwambia niko na mimba najaribu kupunga upepo. Akaniambia ni sawa, maliza urudi ndani usije ukashikwa. Mimi nikienda hivyo nilikuwa naenda nikilia nauliza Mungu nilikukosea wapi? Hizi mashida zote since nimetoroka nyumbani mpaka saa hii. Ai, zimezidi.
Zimezidi.
Nimezidi sasa. Nilipata hapo ndo nilipatana na mwenda wazimu.
Mwendo wazimu.
Nikitembea. Mwenda wazimu wa kuokota makaratasi. Nikamuongelesha, amuuliza mambo. Wenda wapi? Nenda hivi, nenda hivi. Hivi yani unajua wenda wazimu wanaongeanga yeye boraki aongee. Nikamwambia niko na shida hapa na pale. Akaniambia ina shida kuja ukae hapa, akatengeneza carton. Lazima juu si mara ya kwanza kulala kwa carton, my friend, tutalala hapa leo.
Mwendo wazimu kabisa.
Mwenda wazimu eh. Wale watu wako na manywele zimekaukililia kwa kichwa, anaokota makaratasi, amevaa takataka kwa mwili. Hao. Tulilala na yeye. Lala na yeye hapo chini.
Sasa namuongelesha nikilia, yani mpaka nashindwa kujizuia, namuongelesha nikilia. Ananiambia mimi naweza kusaidia. Muulize unaweza nisaidia aje? Nitakuonyesha kwa mganga mwingine. Ah, mbona sawa, haina shida. Mimi borake nimepata pesa, achana. Sasa sitaki kujua nilienda ushirikina, sitaki kujua mimi borake nimepata pesa. Asubuhi yake tukaamkia sisi, mimi na yeye kiguu na njia Kongowea. Tukaingia Kongowea kwa soko. Ndo nikapelekwa mpaka kwa huyo mganga. Sasa huyo mwenda wazimu alibisha, akaenda zake, akaniambia malizana na yeye, mimi nishakusaidia kutosha. Huyo mganga akaniambia karibu, nikusaidie aje? Nikamwambia mimi nataka, niko na mashida tu. Rent, nimefungiwa nyumba, mwenye nyumba anataka pesa. Sina hii, sina lolote, yani sina, naitwa sina. Nilikuwa tu nataka unisaidie na pesa. Akaniambia jua pesa zinatoka kwa pesa. Mimi sasa hapa hapo sasa kivipi? Nikaniambia fanya hivi, enda ukuje na 1000. Sina, wasikia sina 1000, lakini amesema enda ukuje na 1000. 500 ukuje nayo ikiwa coins. Na 500 ukuje nayo ikiwa noti. Hivyo. Mimi nilitoka hapo nikilia juu sasa nimetoka kwa shida nikaingia kwa shida zingine.
Una pesa.
Nilienda kwa petrol station nikalala hapo. Mwenyewe anasimamia petrol station hapo akaniuliza, sister, mbona umelala hapa hapa chini? Nikamwambia hakuna tu, ni napumzisha kichwa. Nikamwambia shida zangu chenye napitia, akaniambia mimi naweza kusaidia. Sikumwambia nataka 1000 ya nini, but nilimwambia niko na shida ya 1000. Nikaniambia wewe kuja. Nikaenda. Yaani ni mambo tu na sex. Akalala na mimi kitumbo kiko hivi, bado alilala na mimi hivyo hivyo. Akanipea hiyo 1000. Nikachukua 1000 nikaivunja nikapeleka vile niliambiwa ikiwa kwa mfuko. Nikaambiwa by kesho utakuwa na pesa yako. Mimi nikangoja kesho. Sikuenda nyumbani. Nilikaa Kongowea sokoni. Nikangoja mpaka kesho. Yaani masaa haiendi. Masaa haiendi kabisa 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 kabisa. Asubuhi nilikesha huko kwa soko. Asubuhi yake vile ilifika, nikamwambia mimi sina pesa, sijapata chochote. Aliniambia ndio kuja na 1000 nyingine. Nikamwambia sina pesa. Naweza kuwa na pesa nikuje niombe pesa? Akaniambia mimi kitu naweza kusaidia, mimi najua, acha niongee na mizimu nitakuonyesha. Sasa juu kulikuwa kuna kuku anakaa juu. Na sasa unaona kabisa kabisa, unaona kabisa kabisa wewe ni kwa mganga, kumbe si mganga wa kirongo.
Kuku yuko hai.
Akamwambia acha niongee na mizimu nikuonyeshe. Nikamwambia sawa. Nijifanya ameongea ameongea, akasema mizimu imesema ulale na mimi. Ukilala na mimi ule uchafu wangu mimi na wewe niwapatie ndio upate pesa. Nikaambiwa kaa hapo kaka. Sikulala na yeye hapo hapo mpaka usiku. Walisema hiyo mambo inataka usiku. Nililala na yeye usiku. Na ilibidi nilale huko sasa kwa huyo mganga, nilikesha kwa huyo mganga siku mbili. Alilala na mimi. Anachukua ati anajiambia, ananipanguza, anaweka huo uchafu kwa kibakuli kinyungu hivi kia red, anaweka hapo. Ananiambia ongoja tu, ongoja tu. Kakaa siku mbili. Siku ya tatu sijaoga, sijabadilisha nguo. Niko na nguo ya white mpaka ishakuwa brown. Nikachukua mimi kiguu na njia, nilitembea. Nakumbuka nilitembea kutoka Kongowea mpaka Bamburi.
Ni mbali.
Sana, ni mbali sana, ni mbali sana. Lakini si sana eti vile, but ni mbali.
But ni mbali tena kwa mama mjamzito.
Nilichukua na miguu yangu nikienda oh, mama siwezi ogopa kumtaja, Mungu ambariki maji. Mama akaniogesha, akanipea chakula, akaniambia pole sana. Sasa yule mganga alikuwa ashaniambia utarudi the following day na pesa ingine. Mimi nikafanya uongo, nikadanganya yule kijana tena, kanipe pesa ingine. Nikaivunja nikamrudishia.
Ukarudi kwa mganga? We nawe.
Niliona hapo ndo.
After mpaka amekufanyia vitu vyote hivi tena ukarudi kwake.
Juu alikuwa ameniambia usijali pesa itapatikana, nikarudi huko na pesa ingine.
Ay, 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 ay.
Nikamwambia mimi imagine unanichokesha kichwa. Nenda rudi, nenda, wiki mzima imeisha saa hii, bado unaniitisha pesa. Sio pesa yote nimekuletea juu nilikuwa nimempea almost 3000. Anaitisha leo, anaitisha leo. Nikamwambia nimechoka, sitaki tena. Akanionyesha pesa imeturn blue. Nikaniambia vile umelalamika pesa yako imebadilika rangi na huwezi tumia pesa inakaa hivi. We enda tu.
Na hivyo na hivyo ndo sikusaidikanga. So walilala na mimi wa urongo. Ikabidi niongee na ule kijana nikamwambia mimi saa hii nimefika mwisho. Like nasikia ninaitwa nimefika mwisho. Ni mimi hapa. Nilifika mwisho. Nikaongea naye. Hapo akakubali, akalipa nyumba. Alilipa polepole. Mwezi ndo huo nikazaa. Nilizaa sasa na CS. Unajua sasa amekubali kulipa nyumba but nilikuwa najua 50, 70 bob. Na hiyo ndo lunch yangu, breakfast na supper. Nimezaa.
Through CS.
Ona the moment tulirudi kwa ile nyumba, hivyo ndo tuliachana. Tuliachana, mimi siwezi jua ni mtoto ama ni nini ili change, lakini tuliachana. Kila mtu akakaa kivyake. Mimi nilikuwa nimebeba mtoto. Imagine hata if nikikumbuka mtoto wangu nimemnunulia nguo akiwa mkubwa. Zote zenye amevaa akiwa mdogo ni za kuombaomba
Kuombaomba kwa watu.
kwa watu. Mimi mpaka naambiwa chukua kaka kalai, chukua kaka karia. Na sasa hiyo carrier bag unapewa imekatika, lakini unaishona unaishona mpaka unabebea mtoto. Nilikuwa nimebeba mtoto, nimetoka nyumbani nikaenda Bamburi. Sasa kwa huyo mama namuonyesha ndio mtoto ashatoka siku zote 40 tusharudi. Nilipata nyumba empty. Amebeba vyombo na ameenda nazo. Nilipata nyumba yangu empty. Nikalia nikiwa nimeshika mtoto, nikalia, nikalia, nikasema it is what it is. Kwani mambo ya dunia tu. Kahama. Sikuhama ati kwenda mbali. Tulikuwa tunaishi hapa, nilihama nikaingia hapo ili tu aone
Bado uko.
niko. Nikaona mimi kulea nyumba kufanya sitaweza.
Too much.
Chukueni mzigo wenu.
Mtoto wao.
Mlinipata peke yangu. Chukueni si. Mtoto wangu hakuwa nyonya.
Ako how old?
Akona mwezi moja. Ambia chukueni mzigo wenu, siwezi tena mimi siwezi. Wakaenda na yeye Lamu. Na 1 month.
Akiwa 1 month.
Nilikuwa naambiwa nenda huko na utakufa tu kama mamako vile alikufa, na bado nakaa na yeye hapo. Nilikuwa natukanwa hivyo. Hakuna neno siku anaitwa mbele ya watu. Mbele ya watu, like mbele ya watu. Pigwa ngumi mpaka unajiuliza walikosea Mungu wapi. Sitaki huu mtoto hakunyonya, in fact hakunyonya.
So umewapea na umeenda wapi?
Nilimwachisha. Nimeenda kutafuta kazi. Nikapata kazi hapo Bamburi kwa hoteli. Nikafanya siku 2 nikaletewa mtoto. Ambapo chukua mtoto wako. Mtoto namwekelea juu ya fridge nafanya kazi. Sasa unajua hapa lazima nijifanye mjinga nisaidike. Nilienda nikaongea na mamake. Alichukua tu mtoto na kakaa naye. Nikaenda kutafuta kazi. Mimi nikiingia kazi, bwana analeta mtoto kazini, nafutwa kazi. Mimi nikitafuta kazi nyingine atachunguza niko wapi, alete mtoto, nafutwa kazi.
Anamleta. Tena unasimamishwa.
Nikafanyiwa hivyo kama kazi 6. Kachoka nazo. Kasema sasa hapa mimi kitu nitafanya, nitachukua simu ya mkopa nijue what next. Nilienda kwa mamake nikamwambia nikope pesa nitakurudishia. Sijaimlipa mpaka leo. Sikuwahi.
Akakupa pesa ngapi?
3,000. Mkopa zile Nokia inakuanga na kijicho kubwa, hiyo time ndo zilikuwa zimetokea. Kuweka deposit ilikuanga 35. Unajua bado sina ID. Imagine ndo nilikuwa 17 hapo. 17 years. Sina ID ujue, sasa nilitumia ID yake. Nikachukua line mpya na simu mpya. Sasa vile ashazoea kunizungusha na mimi nikasema mimi hapa sifanyi kazi tena na ndo ni basi. Acha huyo mtoto tunataka turushiane. So ujue nilikuwa tunarushiana, chukua nipe, chukua nipe. Mpaka yani mtoto alikuwa shakonda. Jua mimi kwangu sikuwa napika. Juu sina kazi, sina pesa. Sasa nilikuwa nampea maji ya sukari, maji ya chumvi hivyo. Namwambia yeah, ilikuwa around miezi.
Akiwa na umri wake mdogo hivyo.
Sasa hapo ilikuwa amefika miezi kama 5 ama 4. Nilikuwa nampea maji ya chumvi, maji ya sukari, kauji. Naenda naomba kwa mtu kitu nampea. Juu sasa ukimwambia kaa na mtoto mpaka nimlipe na ni babake. Sasa vile nilichukuanga simu nikaamua, bwana nishachukua simu. Ni nini sijasikia huku? Mimi huyo ingia site. Nilikuwa na site kama 200.
Za nini?
Dating site. Hapo ndo sasa pesa ilianza, ilikuwa inani kupeperuka kwa uso. Sasa wanaume. Ndio sasa tushaachana na ule kijana officially, kila mtu ako kivyake na mimi niko kwangu.
So ukaanza kutafutana na wanaume online.
Nikaanza kutafutana, hao ndo walianza sasa kufund lifestyle yangu vizuri.
Are you sleeping with them?
Vizuri sana tena nilikuwa nikienda road trips mingi sana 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 mpaka yani hata sijui mahali sijafika ni pachache sana.
Different men. Kenyans ama mpaka kutoka nje?
Wote. Japan, Nigeria, hata kuna Mnigeria shawaifanya nishikwe na DCI juu ya kuiba.
Alikuwa mwizi.
So akaiba na simu yangu, so mimi nikashikwa na DCI.
Kisha
Nilimuuza. Akashikwa akadipotiwa.
alikuwa ameiba nini?
Alikuwa ameiba 500,000, akakon na simu yangu na mimi sikuwa najua, mimi alinipea 100.
Ikatrakiwa. Ha.
Nikakuja nikaendewa mpaka kwangu. Na mtoto wangu ako 7 months hapo. Imagine alikuwa 7 months. Hiyo tu harakati yao wanaume kupatana huyu ule, na unajua na wabadilisha usiku na mchana.
Oh Lord. Hujiulizi kama utagonjeka.
Na sikuwa nataka kujua. Jota sioni hoja ya kuishi tena, ilikuwa ishanichokesha. Umeelewa? Ilikuwa ishanichokesha kabisa.
So you are funding your lifestyle na hawa wanaume. So wanakupea pesa.
Juu nilikuwa nikilala na mtu usiku, unaona amekupea 3000, umelala na Mhindi amekupea 5000, umelala na Mjapan, Mchinese. Sasa nilikuwa niko na pesa, lakini hakuna mtu alikuwa anajua Faith anafanyanga kazi gani. Juu mimi naona siku hizi ako na pesa wewe. Tangu achukue hiyo si, yani nimetafuta nyumba nakaa kwa bedsitter pale vizuri sana.
Na umetafuta nyumba sasa. Na umeitengeza vizuri sasa.
Vizuri sana. Hizo harakati tu za nikiwa TikTok, I think hapo TikTok ilikuweko, nikapatana na kijana mwingine alikuwa shoga. Na sikuwa najua, sitasema urongo. Huyu kijana aliniwekea maisha vizuri. Sikuwahi lala naye. Kumbe alikuwa ni msenje, ni shoga. Like alikuwa anajificha na mimi. Aonyeshe watu wako na
Au kufunga watu macho kule nje, ila utajuaje? Ulikujaje kujua?
Nyumba yake ilikuwa pink. Namuuliza how? Je, anasema ni mambo ya dunia. Sasa ndo nikaambiwa na brother yake. Akwangi straight. Akwangi straight.
Kwamba ni shoga huyu.
Ambaye anakufunga macho na pesa. Mimi nikasema haina haja juu nita feel guilty the moment nachukua hizi pesa kila saa nitumie 15,000. Nikisema anatuma pesa. Nikisema anatuma pesa.
Kai.
Nikaanza kufeel guilty. Kaachana naye. Karudilia maisha yangu ya kuzunguka.
Ya mitandaoni.
Ile harakati ya kuzunguka kapatana na Mkisii. Akaniharibia maisha yote mpaka saa hii. Huyo mtu alifanya nijichukie.
Kivipi?
Tulipatana kwa mitandao. Hivyo hivyo ndo nilienda kwake. Tukapatana, akanilipa, tukamalizana, kila mtu akaenda kivyake. Hata tu kutumianga protection nakumbuka.
Okay.
Akaanza kunitongoza, au sijui nimekupenda, sijui nini. Kaambia ni sawa, mimi sasa hiyo hata feeling sina. Zishaharibika huko kwenye nimetoka, mimi nitakupendea nini? Akaniambia si vizuri, sijui tunaweza anza upya maybe. Nikamwambia mimi na mtoto. Unajua ni mtoto ana miezi 9, almost anaelekea mwaka, au amefika mwaka. Sasa ile harakati ya kutongozana, tukaanza kama si kupendana, si kupendana. So alikuja akaanza kuambia watu mimi nilikuwa malaya wake. Like si siri siri, tuko hivi kikundi anaambia watu hivyo. Huyo alikuwa malaya wangu mara ya kwanza tukipatana, na saa hii ashakuwa girlfriend. So hata kupata mwingine si ngumu. Na mimi nilikuwa nakaa bado hapo. Siku moja nikaletewa mtoto. Bado ujue nazunguka hata kama nimeingia kwa mahusiano, nazunguka. Juu sasa sina kazi, sina pesa. The moment nikiamua kufanya kazi, huyu mtu ananiletea mtoto. Sistangu alikuwa amezaa, mtoto wake akafariki. So nilichukua wangu nikampatia. Akakaa sasa ndo nikakuwa free kabisa, niko free. Sina kitu inanipinga, sina stress, nikajiachilia. Kwanza nashukuru Mungu sijagonjeka, nilijiachilia. Nilisema
Kama mbaya mbaya.
kwani iko nini? Tunaishi mara moja, sitaishi tena.
So ukaamua sasa like sasa sijali tena.
Niko 18 sasa, hapo ndo nimeingia 18. Nimepatana na huyo Mkisii.
Usiku na mchana ananitukana, mi najipendekeza, nenda kwao. Nilikuwa naosha nyumba ya 3 bedroom ya familia, naosha mzima, naamka asubuhi, nampikia, naosha nguo, anaenda kazi. Hanitafuti, mi ndo nitakuwa namtafuta. Umeelewa? Mimi na inaitwaje? Ni wewe unampenda kuliko vile anakupenda.
Unajipendekeza wewe.
Tumekaa kwa mahusiano, tumekaa, sikuwa natumia family planning proper, nilikuwa natumia tu family plan hizi tembe. Yaani nimempenda mpaka sioni red flag, sioni chochote. Niko tu. Mimi hata nikiambiwa kwenda huko, piga magoti, simama, inuka, mimi zote nitafanya.
Hivyo hivyo.
Baraka usiniache. Kapata mimba
Ah, yake sasa.
ingine. Kapata mimba. Vile nilipata mimba, nikapata kazi. Nikapata mimba, nikapata kazi, nikaacha kuzunguka. Hapo time nimetulia sasa. Nilikuwa bado niko naishi kwa bed sitter. Nikapata kazi Kongowea. Nilikuwa na sijui mbona napenda kufanya kazi Kongowea. Nilifanya kazi hapo mpaka the last minute ya kuzaa. Nilikuwa nalipwa 250.
Per day.
Lakini nilikuwa bado niko kwa site. Juu hii 250 haiwezi lipa nyumba na ikalisha mtoto wangu mahali aliko.
Kwa hiyo lazima utafute njia zingine.
So nilikuwa hata nikienda sleepover mbili tatu, mimi nishapata pesa, niko sawa. Hiyo ishali nilipia nyumba, nasema ah, sawa basi haina shida.
Mengine baadaye.
Ah, hiyo nyingine baraka nyumba ishalipwa, achana nayo.
Naam. Mhm.
Sistangu akaniambia mimi niko na mimba na yangu ni kubwa. Fanya hivi, kujia mtoto wako. Mimi nikaendea mtoto wangu. Sasa hiyo niko na mimba, I think miezi 5 sasa. Nikaendea mtoto wangu. Nikakuja nikamrudisha kwao. Sikukaa naye, nilimrudisha kwao. Tumekaakaa, tumekaakaa, naelekea kuzaa sasa. Nilikuwa niko na miezi 7, maji ikamwagika.
Oh.
Ikamwagika. So ujue lazima niende nikaangaliwe nisije nikazaa mapema.
Mm.
Kwenda hospitali, amini usiamini, nilikaa miezi 2 hospitali peke yangu. Hakuna hata mtu alikuja kuniangalia.
Oh, umelazwa.
Niko antenatal. Nilikaa peke yangu miezi 2 peke yangu mpaka nikazaa. Vile nilizaa nikampigia ule kijana simu. Hata hiyo miezi yote, amini usiamini, hatukuonana. Alikuwa tu ananitumia pesa. Kuna time mimi mpaka aliniongelesha vibaya kuhusu hiyo mimba. Namwambia ni vile nilimwambia jua niko na mimba, aliniambia, mimi si nilikwambia kuna msichana mwingine ako na mimba yangu, wewe mbona ulikubali kushika? Maisha mabaya, magumu. Hatukuonana kutoka Disemba tarehe 6 2022. Hatukuonana. Tulionana hata I think hatujaionana mpaka leo. I swear hatujawahi.
So ukazaa yule mtoto. Mhm.
Mimi nikampigia simu, nikamuuliza, jamani, hata kukuja kuangalia ile mtu tu jicho tu, alafu uende zako huwezi? Aliniambia anakuanga busy na hiyo sio shida yake. Mimi ndo nilikubali kubeba mimba. So haimuhusu. Mimi imagine Mungu atakulipa. Aliniambia ama unangoja malipo ya dunia, I think hiyo kitu iliisha kitambo sana. Kitambo utangoja na utangoja sana wewe mtoto. Nikazaa date 11, ndio maana iko na hii tattoo. Nilizaa date 11 March 2023 ndo nilizaa mtoto.
Mhm.
Nilikuwa ninacheza chama, ile kazi nilikuwa nafanya Kongowea. Sometimes kutumia akili ni mzuri. Nilikuwa nacheza chama ya 1000 kila weekend, 1000.
Mm.
So nililemewa kwa wiki sijui ni ya 7 ama ndo sasa nikaenda kuzaa. So pesa yenye nilikuwa nimechanga ya chama nilitumiwa ile siku ya kuzaa. Imagine hiyo pesa nililipa nayo ambulance. Kwa 1 hour nilikuwa nalipa 150 kupumua na oxygen.
Oh, aliwekwa kwenye oxygen.
Oxygen na nilikuwa nalipa 1 hour 150.
Mbona? Oh, alipata issue. Okay.
Hata huyo mwingine bado ako na issue. Wote wanazaliwa hivyo, sijui kwa nini.
Issue gani?
Kifua iko na baridi.
Oh.
Iko na baridi.
So akawekwa kwenye oxygen. Mhm.
Akakaa hapo siku ya kwanza nikaambiwa, unajua mtoto anahitaji 10,000 Tuanze kumhudumia. Na haina haja upoteze mtoto kisa neno pesa. Mimi huyo nikachukua simu. Halo, fulani, nisaidie 10,000. Mtoto ameadmitiwa hospitali na nimeambiwa nilipe. Akaniambia sina. Mimi nakujua ni ile mauongo zako. Nikamwambia sawa. Nikamtumia picha WhatsApp. Akaniambia atapona tu. Siku ya pili. Hata si siku ya pili, hiyo siku ya kwanza. Nikaambiwa juu huna pesa ya kuanzisha matibabu, chukua ambulance ulipe mpeleke Coast General. Imagine Coast General ni hapa na kwenye natolewa ni kwa stage. Nililipa 4000 kubebwa tu hivyo. Hiyo ni pesa ya chama, nilibaki na 2000. Vile alifika huko, sasa tuko hospitali mbili separate. Mtoto ako Coast General, mimi niko Ganjoni. Nilikuwa na rafiki yangu msichana, huyo ndo alikujanga kuniona saa 8 za usiku. Aliniosha huku chini akanisafisha. Sikuwa nampenda juu alikuwa mwizi pia yeye. Msichana ndo aliniangalia alafu akaenda kukaa na mtoto. So alikuwa anatoka kwa mtoto anakuja kwangu.
Anakuja kwa mama.
Hivyo. Na nikamwambia daktari haina haja niendelee kukaa hapa na sijui mtoto anaendelea aje. Nilikuwa tu naomba amu ni release niende Coast General. Nikaambiwa ambulance ingine ujue ni 4000 ingine. Ujue niko na CS, niko na kidonda siwezi kusimama. Nikamwambia nitaenda na tuktuk. Nilishikiliwa na kidonda ni ya siku moja. Tulienda na tuktuk, so nilikuwa naenda nilikuwa nimekaa hivi. Ikiruka kidogo nasikia kukufa. Vile nilifika hospitali nikaadmitiwa nikapewa kitanda. Watu wote walinipotelea. Mimi sijui kwa nini, sijai jua hiyo. Watu wote walinipotelea nikabaki kwa kitanda peke yangu na tulikuwa tunafaa kulala wawili watatu. Nikakaa saa tu Coast General unafaa kuangalia mtoto after 3 hours. So ulikuwa unaenda saa 9, saa 6, saa 3, 6, saa 6 hivyo. Mimi nikaenda hiyo siku ya pili saa nikashinda huko nikamwangalia nenda rudi nenda rudi. Siku ya tatu sasa nishapewa gauni ya hospitali. Siku ya tatu sasa nimeenda kumwangalia 6 asubuhi, saa 3, saa 6, saa 9, 6 jioni, saa 3, saa 6. Sasa hapo ndo wasiwasi iliniingia. Nikasema huyu mtoto hata sioni akisurvive. Au mwingine hata sijui alisurvive aje, ni Mungu tu. Juu tulikaa pia yeye hospitali alikaa 2 weeks. Ni Mungu tu, mimi hata sijui huyu, sijui nimuombee Mungu ama nitafanya nini, sijui. Sijui. Niko lost na ujue nyumba inanisubiri huko nje. Sijalipa ile pesa, nilikuwa na expect huyu bwana nisaidie mtoto.
Sasa ameruka.
Ami ameachana na mimi. Nikamwambia sistangu, acha nikupe namba yao bwana umpigie uongee naye. Mwambie nisaidie mahali anaweza. Tu tafadhali. Fanya hivi, enda uangalie Faith hospitali na mtoto. Angalia wanaendeleaje. Vile vile alimaliza kuongea mtoto akakata pumzi. Alimwambia hiyo sio shida yangu. Mimi sitaki kujua wakufe wasikufe, I don't care. Imagine. Hivyo ndo alimwambia.
Kumaliza kwake naye mtoto akafa.
Akakata pumzi.
Hey.
Nikampigia simu nikamwambia halo, mtoto amekata pumzi. Ndio maana unaona niko na hii tattoo. Hii kitu iliniumiza mpaka wa leo.
Kwa mtoto akakufa hivyo.
Akakufa hivyo.
Wa kiume wa kike?
Wa kike, sijazaa wa kiume, wa kike, wa kiume. Akakufa na ndio hivyo alizima. Mimi nikatoka hapo. Nikaenda nyumbani. Mtu alinisaidia kuzika huyo mtoto ni babake huyo mtoto wangu. Ilibidi nidanganye ni bwanangu ndo apewe mwili wa mtoto, but mtoto hakuwa wake.
Boda boda.
Akanisaidia akaenda akamzika. Mimi nilitoka baadaye ndo nilitoka.
Kwa hivyo akizikwa bado uko hospitali wewe?
Niko hospitali, juu alizikwa around saa 6. Mimi nilikuwa bado niko hospitali, sijaachiliwa. Vile niliachiliwa hata ni kama sijui siwezi jua ni depression ama ni siku nalia lakini machozi haitoki.
Hatoki.
Niko tu nashindwa ni nini inaendelea. Naona kama Mungu ameniacha. Juu nakula tu shida usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Nikaenda nyumbani, kufika agent akapiga simu. Akasema unajua hujalipa nyumba miezi 2, ambaye yeye nilikuwa na expect nilipe huu mwezi, but nimetoka kujifungua nimelipa pesa zote hospitali na mtoto wangu amefariki. Nikamwambia kesho tusikupate. Na unajua siwezi kutembea, naumwa. Sina hata madawa, natumia Panadol.
Juu sikuwa na pesa ya kuafford madawa hiyo time, zote zimeisha. Mtu nilienda kwake, nilienda kwa huyo bwana.
Boda boda.
Kuna kanyumba walikuwa wamepewa kama teja. Hao watu wanatumia bangi, cocaine. Nilienda nikaambiwa unaweza ishi hapa. Nasema haina shida, mimi nitakaa. Nitakaa kwa muda nipone. Nilienda mamake, nilienda akaniangalia siku 2 peke yake. Sikukaa huko tena. Sikukaa huko tena. Mimi nilishikwa, sijui nitasema ni depression ama ni nini, sijui. Sijui naweza iita ama ni trauma, sijui. Nilikaa huko sikugonja, hata kungoja ile kupona kidonda, sikungoja.
Hukungoja.
Nikaenda kutafuta kazi.
Yeah.
Yoyote borake nitafute kazi. Unajua natembea hivi kama konokono. Nikapata kazi ya hoteli, ikakuwa ngumu. Kidonda ikafunguka. Nikarudi hospitali. Nikaambiwa mliambiwa usifanye kazi. Anza kuinua sufuria usiinue. Naambia mimi lazima nitafute kazi, sina otherwise nitakaa nani aniangalie. Kapewa mpoa pole sana, nilipewa dawa bure. Na ujue hizo dawa za kuponesha huko very expensive. Nilipewa bure hospitali. Kaambiwa enda ujiangalie. Zikaisha. Sikuwa nimepona. Nikarudi bado kutafuta kazi nyingine. Juu sasa hiyo nimeona ni ngumu, nikasema acha nifanye bar. Unajua bar inakuanga rahisi sana kubeba pombe na kupeleka, si ngumu. Nikasema acha nitafute ya bar. Kutafuta ya bar sikupata. Nikaambiwa kona vile unaendanga ukiulizia kazi barabarani. Nikaambiwa pale hivi ukipiga kona na agent anapelekanga watu wa housemaid sijui nini, unaweza kupewa kazi ya hoteli hizo zote. Hivyo enda hapo uulize. Nikaenda nikamuulizia kazi, akaniambia kazi iko, mimi naweza kupa kazi. Akamwambia basi kazi gani? Ya boutique. Na hivyo ndo aliniambia kuna kazi ya boutique iko naweza kupa. Nikamwambia ni sawa, mimi niko sawa nayo. Ukienda akaniambia kazi ndo hii. Nikauliza ushawahi fanya? Ah, sijawahi. Arudi. Karudishwa, sikupewa kazi. Leo bwana akaniambia nimekutafutia kazi sana, pia wewe nisaidie. Kamuuliza nikusaidia aje? Akaniambia kuja nikuonyeshe. Tulienda Shanzu. Nikamwambia mimi nimetoka kuzaa. Hivi tunaongea sijamaliza mwezi. Nimetoka kuzika na matiti bado iko na maziwa tena mingi. So hakuna vile naweza kusaidia. Hata ukijaribu kulala na mimi huko ndani si utapasua. Hakutaka kujua, aliniambia si mimi nakutafutia kazi na wewe nisaidie. Alilala na mimi maziwa inamwagika huku, lakini bado ako juu yangu. Niko na stitch, ukiangalia kidonda ni mbichi, like hii kidonda hii inauma kabisa. Na sikupewa kazi.
So he just took advantage of you and that was it.
Sikupewa kazi. Hapo hata singejaribu kuingia kwa site tena juu siwezi. Naumwa na tumbo. Siwezi kabisa. Na huyo kijana nilimnyamazianga hivyo na hivyo na hivyo. Sikuwahi muongelesha tena. Nikarudi nikaenda nikatafuta kazi Kanamai. Nikapatanga hapo kazi ya kuuza bar. Hapo ndo at least nilisaidikanga. Nikangoja nikasema hapa nitafanya ndo nipone, alafu nijiachilie tena. Nikafanya kazi 1 month, nikapiga customer na chupa ya balozi, nikafutwa kazi.
Mkipigana
Aliniita malaya, akaniita umbwa, kampiga na chupa, kapasuka kichwa, nikatoroka, sikuwahi rudi tena. Kafutwa kazi hivi. Akasema si nishapona. Chukua simu rudi tena.
kwa site kuwatafuta tena wanaume wengine.
Nikawatafuta, nikawatafuta. Kafika mwezi wa 8, nikaona I think heartbreak imenikula sana. Nalia usiku na mchana, mi navuta bangi na kunywa pombe. Kwangu hakukosi chupa kama 10 za pombe. Juu ya stress, niko na trauma, niko na yani nimepitia tu mashida na mashida na mashida. Umeelewa? Nilijiachilia. Nasema vile itafanyika na ifanyike, sitaki kujua. Kwani ni nini kubwa inaweza fanyika hivyo? Magonjwa? Sitaki kujua. Nilijiachilia, nikakunywa pombe, nikatembea na wanaume. Hiyo harakati ya kutembea na wanaume nikapatana na mimba ingine.
Ah!
So ujue sijui ni ya nani. Hapo siwezi jua ni ya nani juu ninalala na kila mtu. Lakini at least hapo nilitumia kichwa najiprotect kidogo, si sana. So nikashikwa na wasiwasi sasa hii mimba juu nimeshika, sijui hata baba ni nani.
Jua wanaume na wakoroganga usiku na mchana, nadanganya huyu nadanganya huyu ndo nisaidike. Mimi mtoto wangu mahali amefika, I think amelelewa tu, nimemlea tu na pesa ya haramu ya kulala na kila mtu, napewa nampatia, napewa hii nampatia hivyo. Vile nikadanganya kijana mwingine nikamwambia ni yake, akaniambia ah, mimi niko na bibi siwezi mimba. Mbea basi nipe pesa nikatoe, juu sijui kutoa mimba, sijui kabisa, sijui. Sasa hata heartbreak na nini, nilikuwa nalia, nililia for 7 months mfululizo. Hata nikilala na mwanaume nilikuwa nalala tu, inaitangwa sijui ni for fun ama ni hivyo.
Upate tu pesa wewe alafu ndo basi.
Roho yangu ilivunjika, nilisikia tu vibaya. Vile mimba nyingine nimedanganya watu watatu, mimba ni yao, so wanipee pesa.
So hii ni mimba nyingine. Na wameruka.
Kuruka alinipea pesa, wakanipea 4000, wakanipea 5000, wakanipea 6000, enda utoe tu tafadhali. Wote wako na mabibi, hakuna mtu alikuwa bachelor. Amen, sawa. Sikutoa mimba. Nilikaa nayo mpaka ikafika 6 months. Sasa hapo nikasema, ona saa hii, ona vile sasa maisha imenifikisha, mahali imenifikisha, sikai Mombasa tena. Na nikatoka Mombasa for good. Sijairudi nyuma tena.
Ukarudi Nairobi.
Nikakuja Nairobi nika start fresh. Unajua niko na mimba. Vile nilikuja Nairobi na mimba yangu imefika 6 months mpaka mtoto anacheza anazunguka, nikaitoa sasa. Nilikuwa bado kidogo tu kukufa. Kidogo. Juu kichwa, mwili ilitoka, kichwa ikakwama ndani. Nilijaribu kwangu anatolea Mai Mahiu.
Ulikuwa ulienda kuitolea Mai Mahiu.
Nilikuwa bado kidogo, yani hivi. Juu mwili ya mtoto ilitoka yote, miguu, mikono, nini, kichwa ikakwama ndani for 1 hour. Daktari ndo akakuja kung'oa nini, kamwaga damu, nikaisha nguvu. Nilifungwa kwa hospitali siku 3. Amekataa na mimi nitoke. Nikaanza kutafuta watu naweza nisaidia, hakuna. Niliambia daktari acha nitoke, nikatafuta vile nitasaidika, mimi nitarudi. Sijairudi huko tena. Nikatoroka na nikatoroka na pesa. Mpaka wa leo sijairudi Mai Mahiu, sijaishika mimba ingine. Na nikaamua kukua mimi sasa. Nikaamua kukua clean. Ambao sijui kama ni clean bado. Bado niko na hasira. Na hizi zote zinaletwa na mambo na familia. Ni hivyo tu.
Sasa mtoto mwingine yuko wapi, mko naye?
Niko na tu wako kamoja. Hata vile nilijaribu.
Sasa ako 4 years.
Yeye amefika jana.
Amefika jana?
Hata vile nilijaribu kuapply kazi, nika-apply passport. Na passport nilifanya mambo mengi, nikaipata. Agent akakataa nayo. Sasa mpaka kafika mahali nikachoka. Mpaka saa hii ukimtafuta yeye anakuambianga pelekee pesa akupe passport.
So amekwama nayo.
Mimi niko na bahati sija kufa, eti ni mimi niliibia polisi pesa.
Polisi tena.
Sikuwa na pesa ya chakula, so niliingia kwa site nikatafuta mtu. Sasa vile tulipatana naye, kumbe alikuwa polisi, alikuwa amebeba bunda la noti hivi. So niliziba hivi nikaweka kwa mkebe ya inaitwaje hii guarana, alafu nikaifanya hivi nikaibeba.
Alikuwa amelewa. Pesa kama ngapi?
20,000 kaiba nikatoroka nazo.
Ukamwacha akiwa amelewa. Kwenye
Kwake kwa nyumba, nilimwibia kwake kwa nyumba
mlienda naye nyumbani? Nairobi, Mombasa, wapi?
Mombasa.
So mpaka na wakati huo mpaka na leo.
Hajai nipata.
Yale mambo ambayo umeshare, maanake ni mambo so deep. So nowadays what do you do?
Sahi? Hakuna, sofa hakuna.
Why did you want to share this story? Mbona umetaka ku
Ni vile nikuanga naibeba kila siku. The moment nafikira kana, yani huwa nimeibeba sina mtu wa kuongelesha mpaka nalianga daily kila siku peke yangu. Nikasema siku moja na niseme tu inichoke. Niache kuibeba sana na vile alafu nakuanga na hasira na watu wenye wote walinikosea, watu hawakuwahi nisaidia. Na hizi zote nimepitia, si ati nilipitia juu nilitaka, ni family.
ni hii mambo ya nyumbani.
Mambo ya nyumbani. Juu if hakungekuwa na pressure, wallahi singewahi toka.
Ungekuwa tu nyumbani, ungesoma.
Sasa sahi I think ningekuwa college.
Juu nili drop out form 1.
How old are you now?
Ningekuwa college. Naingia 21 pia mimi huu mwezi.
You are very young.
Sana.
Kwa hivyo ni kumaanisha sasa ungekuwa college.
Juu watu wenye tulikuwa tunasoma nao sahii ni watu wako mbele.
So you don't have any issue us sharing this story out there. Hauoni kama watu wataanza tena kukuangalia wale ambao wanakujua kule ambako unaishi waanze?
Mimi hata sina shida.
Hauoni kana kwamba jina lako nini? You are okay, you are comfortable.
I think nikisema eti nikuangalia jina kama iliharibika, ingeharibika kitambo. Imagine mimi naweza kuambia Mombasa. Wanaume wenye wananijua I think ni wengi kuliko hata sijui. Juu nilikuwa siko Malindi, niko Mombasa. Siko Mombasa, niko sijui Lamu. Siko Lamu, niko Garissa. Yaani nilikuwa niko kila kona. Na ni Mungu tu ameninusuru na magonjwa.
So you don't mind.
Na sina shida.
Hata wale ambao wako wanajua story yako sasa wanaiona sasa waanze tena kukuangalia kwa macho mengine, you don't mind.
Hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua mambo yangu. In fact, mwenye nilikuwa nimeambia niwe mwenye nilidhani ni mzuri kwetu na mtoto wangu.
Sasa watajua.
Until tukapitia shida akaniambia si ndo tunaleta nuksi kwa nyumba. Ni hivyo tu.
So watakaoisikia waisikie tu.
Sina shida. Mtu hawezi soma na mimi, but kuna wengine wanapitia, wajua kuna wenye wamefanya hata makubwa kuniliko.
So do you regret sometimes some of these things?
Mimi biggest regret yangu I think ni kuzaa na mtu sijakaa nikaangalia vizuri. Hiyo ndo the biggest regret. Otherwise hizo zingine naambianga Mungu kila kitu kina sababu yake. Huwezi jua. Hata maybe ningekaa nyumbani singekuwa hata nafikiria vile nafikirianga sahi.
But nowadays you don't do that. You don't look for men.
Na niko tu nyumbani.
Sasa unalea mtoto wako, umetulia. Sasa hivi una kazi
Ah, sahi hapana.
na mtoto unamleaje?
Si nilikuwa na mtu kwa nyumba tukaachana.
So now how are you surviving right now?
Hatujakaa sana.
So here and there, vibarua vibarua.
Ni mama mwingine tu hapo huwa namsaidia kuchonga viazi, anakupea 200. Ukikaa sana mpaka jioni akupee 400 hivyo.
Kwa hivyo ukapata kazi mahali utafanya. Kazi kama gani?
Yoyote.
To share your number kwa mtu ambaye labda anaweza kuwa na kazi. And this time round it is not someone wale ambao wanafikiria kwamba you're going to take advantage of her. Amepitia mambo mengi sana, kwa hiyo now she knows better. Kwa hiyo kama unafikiria kwamba utachukua nambari hii alafu anze kupiga simu simu za mchezo mchezo hapo na kumuita alafu kuanza sijui nini, no, ni mtu ambaye kabisa you're genuine na umeguswa na this story, na labda you have somewhere ambapo labda anaweza akapata kazi, kwa sababu umesikia kwamba na mtoto ambaye anamwangalia, ndivyo huyu mtoto apate mavazi, apate chakula, na pia kama vile ambavyo unajua ni kwamba mjini cha bure salamu tu, kwa hiyo hata kulipa na rent na kila kitu hicho, okay. Kwa hiyo nambari hii si ya mambo mengine, ni yeye akaweze kupata kazi, na pia kama labda unaweza ukapitia labda kwangu, maybe through my Facebook page Wilson Kamiti, ama my email kamitikw@gmail.com, and you have an opportunity ambayo labda unaweza ukampa ya kufanya kazi, tutashukuru. Kwa hiyo hata wale ambao umekuwa mkinifuatilia sana na kunifuata kwenye TikTok wapi, kama unajua kuna mahali ambapo dada yetu huyu anaweza akafanya kazi, ni inbox. Okay, but the number is there. Na tumesema nambari hii ni ya mtu ambaye kabisa una moyo wa kusaidia na umeguswa na kile ambacho amekipitia and you are genuine. Now call this number ama unifikie kwenye TikTok account inbox yangu, ama kwenye Facebook Wilson Kamiti, ama kwenye Gmail kamitikw@gmail.com. Nambari yake ndio hiyo, unaiona ndio hiyo, na mtu ambaye ni jina ni Faith. Na kama kuna mtu labda anaweza akaguswa hata hataki kukutumia kitu, labda pesa kidogo, unajua watu wanaguswa kwa njia nyingi, itatoa jina gani?
Hiyo hiyo Faith.
Okay, itatoa Faith. Okay, so ukiguswa labda unataka kusimama naye kifedha, tafadhali italeta jina Faith na aweze kusaidika, na pia hata Toka pale ambapo imekwama, ndivyo aweze kumlea mtoto wake. Hataki kurudi katika hayo maisha, si ati anajivunia hayo maisha. Nafikiri kwamba mwenyewe kama ningekuwa labda na kampuni mahali ama nina duka tu, ningemchukua leo leo na nimpe kazi hapo. Okay? But najua kwamba Mungu anaweza akagusa mtu na najua atagusa mtu huko. Na mwenzetu huyu atapata kazi, na akipata nitafuatilia na nitamrekodi akishukuru. Yes, because that will be very, very important. Otherwise, God bless you so very much. Hey, yeah, and Kamiti is my very good name. Una parting shot?
Hmm?
Una neno la mwisho kusema kwa yule ambaye anatazama?
Na, mimi nasema tu shukrani, mumenikaribisha. At least nimeongea hiyo kitu imenitoka.
Yeah. And now you feel relieved. Na ukipata kazi utafanya. Na unaamini ya kwamba kazi itapatikana.
Naweza.
Kazi itapatikana na nambari yako hiyo. Sasa najua ya kwamba ushajua, ukishaongea na mtu hivi utajua mtu wa mchezo mchezo na mtu ambaye yuko serious. Kwa hiyo I know now you will be in a position to really handle that situation in a good way.
Hata
Kwa sababu pia ni vizuri wakiwa na nambari yako. Na wale ambao watapita kwangu, that will be okay.
Haina shida.
Yeah, so that's our path. What's your path? Hadi next time. Lakini nikipata update about vile ambavyo mambo yatakuwa, nitakuelezea. Kwa heri.
Sehemu moja tu ya right ya mlango.
Mashetani za huyo
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that.